Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Hapa ni makabiliano tu, hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, risasi na bunduki hapa, mizozo ya kijeshi. Tafadhali bonyeza neno subscribe. Ni kombora la nyuklia la Vladimir Putin. Kombora hilo linaitwa Satan 2. Satan 2 au shetani namba 2 ni kombora linaloitwa hivyo na nchi wanachama wa NATO. Kule Urusi kombora hili wanaliita Sarmat. Inasemekana kwamba limeangamizwa. Ukraine imeangamiza kombora hilo. Ni mashambulizi yaliyotokea nchini Urusi. Shambulizi la kwanza lilitokea siku ya Jumatano. Shambulizi jingine lilitokea jana asubuhi. Inaarifiwa kuwa shambulizi la ndege za kamikaze za Ukraine lilipiga kombora la nyuklia la Vladimir Putin la Satan 2 au Sarmat na kusababisha mlipuko mkubwa sana hiyo jana asubuhi. Jengo la asili la hazina ya risasi katika eneo la Toropets katika mkoa wa Tver ambalo huhifadhi moja ya makombora ya nyuklia ya rais wa Urusi ilipigwa na droni ya Ukraine. Inadaiwa ilitokea maili 10 tu kutoka eneo lisiloweza kuharibika la kuhifadhi tani 30,000 ambalo lilikuwa limefutiliwa mbali siku ya Jumatano. Mlipuko mkubwa ulitokea wakati kombora la shetani namba 2 lilipopigwa na kusababisha wenyeji kuogopa kwa hofu ya mlipuko wa siku ya mwisho. Madai kwamba kombora hilo liliharibiwa yalitoka kwenye kituo cha Telegram cha Urusi na kukatika kwa habari kulizidisha uvumi huo. Yaani kukatika kwa habari anamaanisha habari zilisambaa kwa kasi sana. Mlipuko mkali sana ulirarua maghala mawili makubwa ya kuhifadhi makombora na risasi za Urusi mapema jana asubuhi. Milipuko ya apocalyptic ilirarua maghala makubwa mawili. Kombora la RS-28 Sarmat au shetani namba 2 la Vladimir Putin lilidaiwa kupigwa na shambulizi la ndege zisizo na rubani za Ukraine na kusababisha mlipuko mkubwa. Pia ilidaiwa kuwa tovuti nyingine ambayo inaripotiwa kuhifadhi makombora ya Korea Kaskazini yaliyotolewa kwa Putin na Kim Jong Un ilipigwa pia. Makombora ya Korea Kaskazini nayo eti yamepigwa. Ni mawingu ya uoga na makombora yakiwasha yaliangaza angani usiku kwenye kituo hiki katika mji wa Urusi wa Tikhoretsk katika eneo la Krasnodar katika shambulio baya la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine. Ghala la silaha linawaka moto. Ripoti ambayo haijathibitishwa ilipendekeza mamia ya wanajeshi wa Urusi wanaweza kuwa walikaa katika ghala la 23 la GRAU katika kijiji cha Oktyabrsky katika mkoa wa Tver. Ikiwa ndio hivyo basi, hatima yao haijulikani, lakini kulikuwa na hofu ya Warusi kuuawa katika gara zote mbili za silaha zilizolipuka. Picha ya satellite ya NASA ilionyesha moto unaoendelea kuwaka katika eneo la Tver na kulikuwa na usumbufu kwenye njia kuu ya reli na uhamishaji wa stesheni ya Staraya Toropa. Idadi ya mioto inaongezeka kila dakika, iliripoti channel ya Crimean Wind Telegram. Ni shambulizi baya sana limeikumba Urusi mpaka watu wanahamishwa. Mtandao wa ujasusi wa nchi za Magharibi ulikuwa umebainisha kwamba kombora la Tikhoretsk na kambi ya risasi kubwa iko mwisho wa njia ya kupita maili 6,000 tu kuvuka Serbia kutoka Korea Kaskazini kwa ajili ya milima ya silaha zilizotumwa na Kim kusaidia uvamizi wa Putin nchini Ukraine. Kikosi cha kuzima moto cha Korea Kaskazini kilifichwa hapa kabla ya kutumwa kwenye mstari wa mbele. Miongoni mwa vifaa kutoka Pyongyang ni makombora hatari ya KN-23 pamoja na makombora hayo yakiwa ni ya 122 mm na 152 mm. Huduma za siri za Magharibi zilikuwa tayari zimehesabu matokeo muhimu kwa Urusi kutokana na uharibifu wa kituo cha kwanza cha kuhifadhi Toropets mapema wiki hii. Kulipuriwa tena kwa silaha nyingine mbili umbali wa maili 1000 tu kutakuwa na athari kubwa kwa Vladimir Putin. Idhaa ya kijeshi inayounga mkono vita ilionyesha wasiwasi wake kutokana na idadi ya mashambulizi ya Kiukraini dhidi ya vifaa vya Urusi. Tikhoretsk iko umbali wa safu ya kwanza ya Arsenal iliyopigwa hivi karibuni, na mtu anaweza kujiuliza ikiwa taarifa kuhusu kuanguka kwa uchafu kutoka kwenye ndege zisizokuwa na rubani zina ukweli, basi hii ni hatari. Ni swali moja tu. Nini kitatokea baada ya mashambulizi haya? Ni swali moja tu. Urusi itaendelea tena kuwa na nguvu zake zile zile? Habari hii ikaripotiwa pia na Marekani. Ni Voice of America Swahili. Wanasema kwamba mashambulizi ya Ukraini yateketeza ghala la silaha za Urusi na kusababishwa kufungwa kwa barabara kuu. Taarifa unaona kwamba zinaendana. Moto uliteketeza ghala ya silaha ya Urusi nchini humo na kusababisha milipuko na kufungwa kwa barabara kuu baada ya Ukraini usiku kucha kurusha ndege zisizo na rubani 100 huko Urusi na Crimea inayokaliwa na Urusi, ndivyo wanavyosema. Gara hiyo ilionekana kuwa kilomita chache tu kutoka kwenye gara nyingine ambayo ilipigwa na ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine mapema Jumatano na kujeruhi watu 13 na pia kusababisha moto mkubwa. Mamlaka nchini Urusi jana Jumamosi zilifunga kipande cha kilomita 100 cha barabara kuu na kuwahamisha abiria kutoka kituo cha karibu cha treni baada ya moto huo kusababisha mfululizo wa milipuko. Machapisho kwenye programu ya kutuma ujumbe ya Telegram yalisema ghala la makombora lilishambuliwa karibu na mji wa Toropets katika mkoa wa Tver nchini Urusi, takriban kilomita 380 kaskazini magharibi mwa Moscow na takriban kilomita 500 kutoka mpakani mwa Ukraine. Picha ambazo hazijathibitishwa zinazosambaa kwenye Telegram zilionyesha moto mkubwa ukipaa angani wakati wa usiku na moshi mwingi kutoka kwenye milipuko. Ni Urusi, ni Ukraine, hali inazidi kuwa mbaya. Ukraine inaanza kweli kuangamiza silaha za Urusi. Ukraine inaanza kushambulia deep inside Urusi. Uwezo wao umeongezeka maradufu siku za hivi karibuni. Mwanzoni mwa vita hawakuwa na uwezo huu. Kama makombora, kama ndege isiyokuwa na rubani zinaweza zikavuka na kufikia magara makubwa ya silaha namna hiyo, inatia ukakasi. Gara kubwa la silaha namna hiyo linakaa bila ulinzi madhubuti. Nini kinachofikirika? Kama kuna mifumo ya ulinzi wa anga, mimi nahisi mifumo hiyo hizo ndio ilikuwa sehemu muhimu kukaa, kwa sababu zinaposhambuliwa sehemu kama hizo, madhara yake ni makubwa sana, sio kwa silaha tu zinazoteketea, bali kwa raia wanaoishi maeneo hayo na maeneo karibu na magara hayo, kama kilichotokea. Labda nije nitafute video nione nini kimetokea. Warusi wenyewe hawajatoa kitu cha namna hii vizuri vizuri.